Tafadhali mkuu, nimeitika wito, nasikia unaniita. Ona ulivyo mjinga sasa. Unasikia nakuita wakati nakuita, kwani hiyo namba uliona imekutumia meseji ni ya nani? Acha upumbavu bwana. Mkuu samani, punguza sauti basi, kuna vijana wako hapo nje watasikia tunachokiongea ndani, ha?
Kama hao vijana waliokaa hapo nje watasikia, acha wasikie. Itakuwa ni kwa sababu ya upumbavu wako. Ala?
Mkuu, najua tangu niingie humu kama vile sikuelewi. Yaani hujaongea kitu chochote kile cha maana. Au kisukari chako kimepanda?
Si unaona sasa huna adabu? Eh? Yaani unaniambia unafika humu unaanza kunibagua mimi kwamba nina kisukari. Ninaweza nikakumwagia hii chai iliyopo hapa kwenye meza, mpumbavu mkubwa wewe. Nimesikia huko darasani umeanzisha darasa la ujinga, unawafundisha wanafunzi ujinga, na anayepata F ndio anaonekana ni mwanafunzi mwelevu badala ya wanafunzi wanaopata A. Ehe, hebu niambie hili lina uhalisia gani?
Alalalalala. Ama kweli kubwa jinga hapa shule ni wewe. Yaani kumbe unaniita humu kwa habari za kusikia, huna ushahidi wowote. Uliwahi kuja darasani ukashuhudia wanafunzi wangu ninawafundisha ujinga? Eh? Nilijua tu kwamba hapa tumeshapigwa. Siku ulipokuja hapa shule kuripoti ulikuwa very smart, lakini baada ya kuanza kunyoa kipara na kufuga midevu na kuvaa hiyo abaya, tayari akili zimekuruka.
Wewe una nini hapa? Una kipara?
Unakaa unaongea upumbavu hata hapa mbele yangu. Ama kweli nyani haoni kundule. Hivi wewe hapo kichwani una nywele? Eh? Una nywele? Na Waswahili wanasema akili ni nywele. Kama mimi ni mjinga kwa sababu sina nywele, wewe unahisi ni nani hapo ulipo? Na tukiangalia kati yangu mimi na wewe, nani ana vinyweleo vingi? Kama mimi ninavyo walau vingi kuliko wewe, ina maana na kushinda akili. Kuwa mkuu hapa ni connection tu. Acha ujinga. Hivi unanijua mimi ni nani unayeongea naye hapa mbele? Ama kweli jungu kuu halikosi ukoko. Si unajua wakipika wali kuna ukoko unabaki, alafu ule ukoko ndo uchafu kweli. Mtu kama alikuwa mjinga ujanani, akizeeka bado anakuwa mjinga tu. Ndo maana ya jungu kuu halikosi ukoko, kama ulikuwa ufahamu. Kwani wewe sio mwalimu? Wewe ni nani? Mimi sio tu mwalimu, mimi ni mwalimu mkuu. Kuwa na adabu. Wewe sio mwalimu mkuu, wewe ni mwalimu. Na sijui kama ukipewa darasa unaweza kufaulisha mwanafunzi hata mmoja. Eh? Alafu chunga kauli zako, ninaweza nikakutandika barabara. Usinitanie. Kama unajikubali tukae hapa walau dakika 5 tu tuzipange, alafu tuone nani atamshinda mwenzie. Usinichukulie poa, naweza nikaacha nimekutandika humu ndani afu nikatembea zangu. Uwe fala nini? Ah, sasa unafikiri nitatumia ngumi? Mimi natumia sheria. Au nitumie sheria uone? Alafu naona bado unaleta kiburi. Nikufuate hapo? Usijifanye unisikii na kuuliza tena. Nikufuate hapo ulipo? Nije? Una ubavu wa kusimama na mimi wewe? Eh? Wafu unanitisha. Nije? Sitoe macho. Nije? Jamani, kuna mtu yeyote hapo nje? Jamani, jamani, hapo nje kuna mtu yeyote?
No, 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 no.
Eh? Mbona unajifanya unaanza kuita watu eh? Kulikoni? Alafu nikome, usinifuatilie. Nataka nisaidie kupeleka mitihani darasani. Unajifanya mjuaji wakati huna nguvu. Nitakukunja siku moja humu ndani. Letee ufala tu. Hivi nafikiri nikikufinya walau dakika 2 utapumua hapa? Siku moja ukiniita ukaniletea pumbavu kama ulioleta leo, nitaacha nimekuua humu ndani nitembee. Mweuni.